Hai bwana, kwanza kabisa mimi nakuomba usubscribe kwa kugusa au kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, kisha utagusa alama kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. E bwana, mimi naitwa Abelvil GZ, niko hapa katika studio hizi za Abelvil TV na nimeshika maiki ya Story Tips kukuletea habari ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Ni kazi yangu bwana. E bwana, zikiwa zimebaki saa chache tu kuingia Valentine's Day Februari ya 14 ya mwaka wa 2022, mtangazaji au mjasiriamali Zamaradi Mketema yameingia kwenye trendi mitandaoni baada ya kutundika barabarani bango lenye picha ya mume wake na likiwa neno ambayo anasema acha dunia ijue na kupenda kiasi gani, you are my king, happy Valentine's Day my love from your loving wife. E bwana, maneno haya ni mazito ambayo anasema acha dunia ijue na kupenda kiasi gani, kwamba lengo ni kwamba dunia nzima ifahamu Zamaradi anampenda kiasi gani mme wake, na akasema you are my king, kwamba ni mfalme, alafu akamtakia happy Valentine's Day my love, na akamaliza kwa kusema from your loving wife. E bwana, baada ya kusambaa kwa picha hii katika mitandao ya kijamii, basi Abelvil TV ikaona ngoja tumpigie simu ili kufahamu zaidi, ambapo yeye alisema bango hili alianza kuliandaa kwa wiki 2 zilizopita bila mume wake kufahamu, na limewekwa siku hii ya Februari 13 saa 12 jioni na amelilipia litakaa hapo kwa muda wa mwezi mzima. Hii ali nanukuu maneno yake, yeye alisema hii ni barabara ambayo anapenda sana kupita, yani kila siku lazima apite, ndio maana nimeliweka pale. Haya ni maelezo ambayo aliyatoa Zamaradi, na nukuu tena maelezo yake mengine, alisema baada ya kuliweka nilimchukua mpaka pale, amefurahi sana. Tulipofika pale alicheka sana, alafu akaingia kwenye gari, machozi yakawa yanamtoka, akaanza kulia, akawa ameinama kwenye gari, akasema kwa hiyo mke wangu umeamua kuniweka hapa juu. Amefurahi sana kwa kweli. Hayo ni maelezo ya Zamaradi, lakini anaendelea kueleza zaidi kwa kusema kwamba sasa hivi tuna miaka 5 ya ndoa, lakini 6 ya mahusiano. Nia yangu kumweka kwenye bango ni jinsi ninavyompenda. Ninampenda sana mume wangu. Mume wangu amekuwa ni mtu ambaye amenifanyia vingi, hakuna ambaye anaweza akajua. Hayo ni maelezo ya Zamaradi. Aliendelea kueleza akasema tena, he is special man in my life. Nafikiri siku moja naweza kukupa interview ambayo sijawahi kuitoa popote. Amekuwa ni mtu ambaye ananipenda sana, hata maneno hayawezi kutosha kumwelezea ni mwanaume wa namna gani kwenye maisha yangu. Alimaliza Zamaradi kwa kueleza kitu kama hiki hapo. Lakini kama mkao wa kula, ewe mtazamaji na msikilizaji wa clip video hii, tutakuletea interview ambayo yeye Zamaradi ametuahidi kama tulivyosema hapo. E bwana, ilipofika siku ya tarehe 14 mapema tu yeye Zamaradi Mketema aliposti clip video hii hapa ambayo unaiona. Ngoja kwanza uicheki hiyo clip video, halafu nitarejea hapa kukupa ujumbe ambao yeye aliuandika katika posti hiyo katika Instagram.
Ambao alioandika Zamaradi unasomeka hivi: kama mapenzi ni uchizi, acha niwe, ni ngumu kuzungumzia thamani yako kwa maneno nikaeleweka. Asante kwa kila kitu. Kaweka msisitizo fulani hivi, afu akaandika kwa Kiingereza fulani hivi akasema I will make sure you are the happiest man alive. Akasema nakupenda we mwanaume, nakupenda sana mume wangu. Akasema sana sana sana, happy Valentine's baby. Alafu akatagi akaunti fulani hivi nasema SMS garage_tz, lakini chini akamaliza kwa kuweka dedication song, akasema kwa kusema NB song you are the reason by Calm Scott. Hapo akawa amemaliza huo ujumbe wake, na ukicheki kama pale chini kuna comment ya Hamisa Mobetto, yeye anasema da, nilikuwa nalisubiria busu, happy Valentine's vipenzi vyangu jamani. Akaweka na emoji fulani ya kakopa hivi. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini watu wanajiuliza, watu wanashangaa kwa upande wa Lulu na mumewe Majizo kwamba anasema masaa yanaendelea kukata, siku inaisha, tarehe 14 inapotea hivyo. Ila cha kushangaza Lulu bado hajamposti Majizo na wala Majizo hajamposti Lulu. Aisee, ni hatari sana. Wakati huo huo Zamaradi kama unavyoona yeye amembandika mumewe kwenye billboard maeneo ya Morocco pale Dizim, na Jacqueline Wolper pia kamposti mmewe. Mastaa kibao wameposti wapenzi wao, ila Lulu na Majizo bado ubao unasoma o o. Tuseme kwamba hawapendi show off kama Alikiba au tatizo ni nini? Labda hawana bando, tusifikirie vibaya. Bwana, wewe unaweza ukaniangushia maoni yako hapo chini tujue una mawazo gani kuhusiana na hii. Angalia swala la Zamaradi na mumewe na ukihusianisha na swala la Lulu na mumewe Majizo. Bwana, huyu hapa yeye amekuja kwa comment kasema nzuri huyo, wengine hata kwenye DP au wallpaper hawatowekwa, mambo ni mengi. Na huyu kasema nilichogundua watu wengi hawapendi furaha za wenzao. Sasa kosa la Zamaradi ni nini? Yeye kaamua kumuonesha mahaba ndindi ndi mumewe. Sasa negativity inatoka wapi? Kama wataachana watafanyaje? Ni wao, kikubwa kujipa furaha na akafanya alichoona sahihi kwake. Zama mwaya ongeza na muda, sio mwezi hata mwaka, kwamba aongeze na muda pale, sio mwezi, likae hata mwaka lile. Na huyu kasema jiwekee mwaigo bango, ukipendwa pendeka na ukipendwa ringa. Mungu awaweke mzeeshane mpate na vitukuu na vinying'inya, pendane haswa maasudi waone choyo. Hakika muwe mfano wa kuigwa, kapo isiyokuwa na mbwembwe wala rahambe. Haya sasa, wengine tutafute wakina sadara wetu na vitunguu maji vyetu tupige matukio. Na Abelvil GZ was here. Lakini ili usipitwe na habari kama hizi katika chaneli hii ya Abelvil TV, na kukumbusha kugusa au kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambayo wewe unaisikiliza na unaitizama, na kisha utagusa alama kengele ili uturn on notification kwamba upate taarifa pindi ninapotupia video kama hizi. Abelvil GZ was here. Till next time, bye bye.